Naomba kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mungu aliyetupatia nafasi hii ya kukutana siku ya leo kuja hapa na kuweza kujikumbusha katika historia ya taifa letu. Mtakumbuka kwamba taifa letu la Tanzania limepita katika matapo kadhaa, limepita katika kipindi cha kabla ukoloni, wakati wa ukoloni na baada ya ukoloni. Na katika vipindi hivyo mtakumbuka kwamba kipindi wakati wa ukoloni na kipindi kabla ukoloni. Kabla ukoloni ni kipindi ambacho Mwafrika na Mtanzania alifurahia kuyaishi maisha yake kabla hajapata experience ya maisha mengine ya utawala wa mkoloni. Lakini mara baada ya tawala za koloni zilipoingia katika taifa letu, Mwafrika na Mtanzania alipoteza ile hadhi yake na akaanza kuwa katika utumwa wa wakoloni waliowatawala mataifa yetu. Na wakati huo hisia za baadhi ya watu ambao walijitoa zikaanza kuibuka na kuanza kuonesha direction ya kutafuta ukombozi wa mataifa yao. Katika muktadha huu tumrejelee hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama shujaa wa kwanza wa Tanganyika na kama shujaa wa kwanza wa Tanzania ambaye aliamua kuwafungamanisha na kushikamanisha Watanzania na Watanganyika wa wakati huo kuweza kudai uhuru na kupigania uhuru wa taifa lao. Nimrejelee mzee wetu Abeid Karume wa kule Zanzibar, ambaye na yeye kwa kuungana na Wazanzibari nao kwa pamoja waliamua kuanza kupigana na kupigania haki ili Wazanzibari waweze kuishi katika mikono salama ya nchi yao. Sambamba na hilo, watu hao wawili wanatumika kama mfano na ishara tu kuwakilisha mashujaa wengine wote ambao walifanya kazi kubwa sana ya kupigania uhuru wa taifa letu. Leo Tanzania tunayoiona namna ilivyo ni kwa sababu tulipata wazalendo na mashujaa wa awali wa kwanza ambao ndio walifanya kazi kubwa sana ya kuweza kulifanya ama kuyafanya mataifa haya kuwa hivi yalivyo leo. Watu hawa wawili ni ishara kama nilivyosema ya watu ambao walikwisha tangulia mbele za haki wakiwa wamekwisha acha alama kubwa sana na ambayo sisi leo tunavaa suti, tunafurahia amani, tunafurahia utu na tunu tulizoachiwa kwa sababu ya uzalendo na ushujaa mkubwa walioonesha wakati wakiwa viongozi wa taifa letu. Sambamba na hilo, wapo pia mashujaa wengi walio hai leo na ambao kwa uhai wao wapo wengi sana, lakini itoshe tu tumtumie mtu mmoja ambaye atawakilisha mashujaa wengine wengi walio hai, naye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ushujaa wa mama huyu, ushujaa wa rais huyu unajidhihirishaje? Jambo la kwanza, tunapozungumzia ushujaa wa wapigania uhuru na ushujaa wa watu waliomwaga damu kwa ajili ya uhuru wa taifa letu, baada ya taifa kuwa huru, je, mashujaa walipotea au mashujaa waliendelea kuwa hai? Tunaona katika nchi ya Tanzania mashujaa kadhaa wameendelea kuwa hai, naye mmoja kama nilivyokushataja ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo takriban miaka mingi sana tangu taifa letu lipate uhuru, tunashuhudia leo tarehe 25 ya mwezi wa 7 2024 treni au reli hii ya kisasa sasa leo inajaribiwa kwa safari zake kutoka hapa Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma. Na Mungu akijalia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi punde, si siku nyingi, atazindua rasmi safari hizo ambazo zinadhihirisha ushujaa wa kiongozi wa nchi ya Tanzania kurithi ushujaa wa viongozi waasisi wa taifa letu. Kwa pamoja naomba tumpigie makofi mengi kwa ushujaa huo alioonesha katika nchi ya Tanzania. Lakini jambo la pili, ushujaa wake unajidhihirisha katika kuhudumia Watanzania na hasa katika sekta ya nishati na umeme kwa ujumla. Mnaona kwa dhati kabisa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo leo linaendelea kuzalisha umeme mwingi.
Na tayari kuweza kupoteza kabisa ule uhaba wa umeme ambao ulikuwepo. Bwawa lile limejengwa kwa zaidi ya trilioni 6. Zaidi ya trilioni 6 ni fedha walizolipa kodi wa Tanzania, ni fedha za wahisani, ni fedha alizozitafuta Mheshimiwa Rais, na ni fedha zilizoratibiwa na kusimamiwa na Mheshimiwa Rais. Na ndio maana leo tunayekuja mbele yenu kumtangaza rasmi na kumrejelea kama shujaa aliye hai na ambaye ameendelea kupigania haki na ambaye ameendelea kupigania uhuru, utu wa Watanzania mpaka leo hivi tulivyo. Katika hili pia tumpigie makofi mengi sana shujaa huyu wa Tanzania. Lakini jambo la mwisho ni namna ambavyo pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kutoa huduma kadhaa katika mkoa wa Dar es Salaam. Mtaona kuna miradi mingi sana kuhudumia Watanzania, mabasi ya mwendokasi, barabara za mwendokasi, pamoja na vituo vya afya, kuboresha huduma sekta ya afya kwa ukubwa wake, elimu ya vyuo vikuu, elimu ya sekondari. Zote hizi zinadhihirisha ushujaa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ameurithi kutokana na sura na taswira ya waasisi wetu ambao waliasi taifa hili na mpaka hivi lilivyo leo. Wito wangu wa mwisho kwenu nyote ni nini? Tunapozungumzia ushujaa kwa viongozi wa leo, tunapaswa kuyafanya, kuyatenda, kuyaishi, kuhisi zile falsafa na ideolojia zote ambazo walikuwa nazo waasisi wa taifa hili, ambazo walikuwa nazo wazalendo na mashujaa ambao leo katika kumbukizi tunaweka alama hapa. Hao wote walikuwa ni mashujaa ambao kwa kweli walipigania taifa lao. Nasi katika kupigania taifa letu leo, tuepukane na masuala ya rushwa, tuepukane na fitna, tuepukane na mambo mengine yote ambayo yanaweza kulibomoa taifa letu. Na urithi mzuri na mwema leo katika kupigania kwa wapigania uhuru na mashujaa hawa ni kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa na amani, kwa sababu ndio tunu muhimu ambayo inaweza kutusaidia sisi kuishi kama ndugu, kuheshimiana na kuweza kuendeleza taifa letu kwa namna linavyoendelea sasa. Wawekezaji wetu wanaweza kukimbilia taifani hapa kwa sababu taifa liko huru. Nasi leo tuendelee kuliombea taifa karibuni au taifa la hapa karibu, taifa la Kenya, ili nalo liendelee kuwa na amani, vijana wetu wakaendelee kuona kwamba amani ni jambo muhimu sana na ambalo ukilivuruga basi hakuna maisha tena. Amani ni maisha, ushujaa ni maisha, na maisha ni ushujaa. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.